Asifiwe.
Amen.
Naitwa Gloria Bula, ni mhudumu wa Anointed Room. Ninapenda kumshuhudia Mungu kwa kitendo kikubwa sana ambacho amenifanyia katika swala ambalo mimi nilikuwa nimeshalikatia tamaa na nikaona hii haiwezekani.
Mm.
Mimi ni mfanyabiashara kupitia mitandao, kupitia mtandao.
Mm.
Na unajua kama unafanya biashara kupitia mtandao unahitaji picha nzuri ambazo zinaweza kujiuza. Kwa hiyo nili invest kwenye kununua simu yangu kwa ajili ya kufanya biashara.
Mm.
Nilijikusanya nikafanikiwa kununua simu yenye kiwango ambacho naweza nikapiga picha nzuri na zikanisaidia katika biashara. Lakini mwezi wa 11 mwaka jana ile simu ilivuja wino.
Mm.
Tena ilivuja wino ilitokea nikiwa katika maombi, nikaacha, nikaa na play nyimbo za gospel kwa usiku mzima. Kwa hiyo nilivyoamka asubuhi nikakuta ile simu imevujia wino.
Yenyewe tu au ulikuwa umeiweka kwenye chaji?
Yenyewe tu, sijaweka kwenye chaji, ililala tu ina moyoni mwangu, yani ni kama shetani ananihubiria, uliplay gospel usiku mzima unategemea nini? Kwa hiyo nikaa kama okay, simu yangu ndio imeshaharibika.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kutafuta nawezaje kutengeneza hichi kioo, nikakuta ni bei ghali sana.
Mm.
Kwa hiyo nikaikatia tamaa, nikasema basi iwe hivyo. Kwa hiyo mwezi wa 11 mwaka jana nimefanya research, kuna watu wengine wananiambia bana nenda sijui Dubai, mtu akienda Dubai mpe atakutengenezea na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Baadaye nikaiacha tu nikasema basi. Lakini mwezi wa 5 nikapata msukumo mkubwa sana wa kwenda kutafuta solution kwenye kampuni ya simu ambayo iliniuzia ile simu.
Mm. Mm.
Nikaenda, lakini wakaniambia story ndefu, lakini wakasema basi iache, kama unasema hujai subject kwenye pressure yoyote, yani hujaangusha, hujaweka maji, hujafanya nini, tupatie, tutaipitisha kwenye mashine, tutaangalia kama tukiweza kuprove tutakwambia unachotakiwa kufanya. Nikiwa naenda kuhudumu kwenye gathering ya Tabora, nikiwa kwenye basi, nikapokea message inayoniambia kwamba tumethibitisha simu yako hujaifanyia, haijawa subjected to any pressure, kwa hiyo tutakwambia kinachofuata.
Mm. Mm.
Nikaogopa, yani kimawazo unajua hapa ni hela inaenda kutoka. Kwa hiyo nikatamani kumwambia kama ni hela naomba nisimuache hivyo hivyo ilivyo.
Mm. Mm.
Lakini akaniambia hapana, simu yako iko kwenye warrant, utaambiwa kinachofuata, tunaomba utupe wiki 2.
Mm.
Nilirudi Dar es Salaam nikiwa pia nimeshasahau, maana yake wiki 2 zilipita.
Mm.
Nikapokea simu kutoka kwa namba ya South Africa.
Mm.
Na yule dada akaniambia, unaendeleaje na simu yako?
Mm.
Nikashangaa, nikamwambia simu yangu ipi? Akanielezea. Nikamwambia hapana, simu yangu nilipeleka kwa dila wenu hapa Tanzania, lakini sijapokea majibu mpaka sasa hivi. Akasema fuatilia na ofisi yetu.
Mm.
Nikaanza kufuatilia, mchakato ulikuwa mrefu. Pale ambapo Mungu anataka kutendea kitu, shetani waga anapingana sana. Yaani wananipa story, oh kweli vifaa vilitoka South Africa lakini haijatengenezwa.
Mm.
Dada tulia, ikitengenezwa tutakwambia. Lakini long story short, niifupishe, wana wa Mungu, nilipigiwa tena simu na South Africa na nikaambiwa tumekupatia simu mpya kabisa.
Mm. Mm. Wow. Piga makofi mengi kwa Bwana. Shangilie Yesu. Haleluya.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu halikuwa wazo langu. Nimetangulia kusema nilipata msukumo mkubwa sana na nikawa na upinga ule msukumo kwa sababu tayari nishatafuta kwenye mitandao, nimeona bei ya kile kioo. Kwa hiyo nikawa nasema hata ninavyoipeleka sawa, nitaambiwa nitoe hii hela kwa ajili ya kutengeneza kioo.
Mm. Mm.
Lakini ule msukumo ulizidi mpaka unaniuliza kwani unapoteza nini? Wewe nenda tu.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda sasa, ile ilikuwa ni hatua moja, na nakumbuka hiyo message nimeipokea nikiwa kwenye huduma.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi natembea na simu mpya ambayo sikutegemea, nilijua ndio ishaisha na naweza kupiga picha vizuri na biashara inaendelea.
Wow. Wow. Au ruhusiwi kutuonyesha jamani, tupate approval.
Asante.
Au unaogopa? Haujaibeba, umeiacha room. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mpigie Yesu makofi mengi sana. Piga makofi mengi ya Bwana. Haleluya. Huyo ndio Yesu. Huyo ndio Mungu. Hajawahi kushindwa na ana historia ya kushindwa. Wewe unachotakiwa ni kumwamini tu. Angalia, usije ukaenda ukapasua simu, ukaenda ukapigia simu na wewe ukaanza kutafutiwa sijui dealer South Africa huko. Haya ni mambo ya Bwana. Mungu alitaka iende kwa staili hii ili aje atukuzwe mahali hapa. Unaweza ukapasua afu ukapambana na hela yako. Sema na mimi kuna kioo kilivuja, kilivujaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu kamrudishia simu nyingine mpya.
Tena kwa amani. Wengine mpaka waende wakajiuze kupata simu mpya, lakini karudishiwa na Yesu na kapata simu mpya. Tegemee Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi mengi kwa Bwana. Haleluya.